Yes, mambo vipi watazamaji wa Didas TV? Niite Daziona. Yes, kwa kuyafahamu maisha halisi ya wanadiaspora naendelea kupiga mastori na leo nimekutana na my brother comedian anafanya vizuri sana upande wa Instagram. Inakuwaje?
Ah, fresh.
Mambo yako vipi?
Ah, mambo yako fresh.
Harakati ziko poa kabisa.
Ah, ziko fresh.
Naona umepoa. Mtu akiona umevaa suti wanasema ni nguo labda unaenda ukweni au labda wewe umekaa kiuchungaji hivi, au unaweza ukaniambia nini kuhusu?
Ah, kuvaa suti si kusema kwamba ni nguo ya uchungaji au ni nguo ya, tunaweza ukasema tu ni nguo ya heshima. Ya, kuvaa suti si kusema sema unaenda ukweni kula kuku, hapana. Ya.
Oh, yes. Unaweza ukatuambia wewe ni nani na kwa wale wasiokufahamu?
Ya, kwa majina natambulika Mr. Edboy Instagram, hayo ndo majina yangu. Ukienda kwenye Facebook utanikuta tu, hayo ndo majina yangu, na mimi nakaa hapa Syracuse. Ya, na mimi ni comedian.
Yeah, wewe ni comedian.
Yeah.
Unafanya comedian.
Ya.
Ni aina gani ya comedian ambayo unaifanya?
Ah, aina ya kuchekesha na kushauri watu.
Unachekesha na unashauri watu.
Ah, yeah.
Ni stand up comedy ama ni vile unaingia location unatengeneza vima clip alafu una post au unafanya njia gani?
Ya, mimi natumia tu njia ya simu na naegemesha simu kwenye sehemu fulani kisha najichukua video kisha naitupa mtandaoni tu. Yeah.
Hivi maisha ya komedia yakoje nje ya jukwaa?
Ya, unajua kufanya kazi ya comedian ni kwanza, cha kwanza ni kujitoa na cha pili usiwe mtu wa haya, kwa sababu unajua comedian, najua walio wengi watasema ah, ule akwagi saa moja saa, lakini wakija kukuangalia kwenye maisha yako hivi ya kawaida wanakuta ah, mbona ni mtu simple sana ya. Sasa mimi kiupande wangu nakuwaga mchangamfu, hata tukikutana hivi nakuwa mchangamfu sana. Watu wananiambia ah, wewe tu hivi vyako haujawahi kuviacha, lakini ndio hivyo, ndio mambo ya comedian, kila fasi kambi. Yeah.
Ulianza lini kugundua kwamba una kipaji cha ucheshi kwamba na mimi nikifanya hivi lazima watu wacheke?
Ya, ni kipindi niko kwenye shule, nilikuwa kwenye darasa la tano hivi. Ya, ndo nilianza mambo hayo kuchekesha wanafunzi wenzangu, kisha mwalimu kukitokea kitu ananipandisha kwenye jukwaa. Ah, nikajikuta kumbe hiki kitu nikiendelea na hiki kitu na mimi kesho naweza nikatoboa, au kesho na mimi nikawa maarufu kama wengine. Ya, ndo nazidi zao kipambania hicho kipaji hicho. Ya.
Yes, after hivyo umesema ulianza kuchekesha na mambo kama hayo shuleni, mpaka kuja kutengeneza clip na ukaipandisha Instagram kama ulivyosema, na hiyo clip ikachekesha labda kama ulivyosema. Ilikuwaje kwanza kwamba yes, kumbe nina uwezo wa kutengeneza clip na nikaipeleka Instagram, lazima watu wacheke, idea na vitu kama hivyo?
Ya, kuna video yangu moja sikuchekesha, bali nilishauri watu kama wa Afrika ya kusema kwamba huku Marekani hela haziokotwi. Hiyo video nikaitupa kwenye mtandao wa TikTok na ikapokelewa vizuri na ikapiga viewers nyingi sana, nikajiona kwamba nikiendelea hivi nitakuwa vizuri sana. Ya, kisha zingine nikawa nikazitupa kwenye mtandao wa Instagram. Ya, na zikapokelewa vizuri tu.
Zikapokelewa vizuri.
Yeah.
Kuna utani wowote ambao unapenda kuutumia?
Ah, utani kama hivyo wa kuchekesha, yani nakuja na kuchekesha.
Kwa hiyo lifestyle yako wewe ni mtu wa utani sana au?
Ya, mi life yangu ni mtu wa utani sana. Ukinikuta hivi tu na kuchangamsha, ya, unacheka ndo furaha yangu hiyo. Ya, maana mimi sipendagi mtu awe mnyonge mnyonge, hapana. Mimi nataka kuchangamsha. Ya.
Ah, yes, kwenye maisha ya kinyumbani, kirafiki, upande wako ni ugumu gani ambao unaupitia ama unaona kuishi na mtu anayechekesha, yani anayependa sana utani?
Ah, ugumu unaopata unakuta una mtu wewe unapenda kumchekesha kisha amekukazia sura tu. Ah, hiyo inanipa ugumu sana. Naona, ah, huyu mtu nifanye kitu gani ili acheke? Inanipa ugumu fulani kwa sababu unakuta Nishapima njia yote hii, lakini mtu acheki, mtu awe nanuna. Lakini mimi lifestyle yangu nikikaa nyumbani ni mambo tu ya kuchekesha. Unakuta mere namtania hivi anacheka, wadogo zangu nawafanya hivi wanacheka, dada zangu najisikia happy. Yeah.
Ya vipi kwenye uengo hiyo, labda hujakutana na changamoto yoyote ile, mtu kukudharau, mtu kukutusi, mambo kama haya?
Ya, hiyo haikosagi. Ya, kwenye macomment nakutana nazo nyingi sana. Unakuta mtu anakwambia, "Ah, wewe acha tu kwa sababu hicho sio kipaji chako." Wewe tunakutana navyo sana, lakini utafanyeje? Walioko mbeleni huko walianza kama sisi, lakini kwa sasa hivi ni watu ambao wanatazamwa na watu wengi. Yeah, na mimi naamini ipo siku tu na mimi nitakuja kutoboa na nitatazamwa na watu wengi. Yeah.
Yes, ni mipango gani ambayo labda una wish kutokana na kitu unachokifanya, maybe labda hivyo?
Ya, cha kwanza mtu kuwa na kipaji cha kuchekesha na unakifanya mbele za watu na watu wanakifuatilia, unazidi kuwapatia watu wengine ile movement ya kufanya kile kitu. Ah, acha na mimi kwa sababu nimeshindwa njia hii, acha niingie kwenye njia hii, labda naweza nikaweza. Ya, kuko wamoja walikuwa comedian wakaona kwamba comedian huku sio kwangu, acha ni base sasa kumziki, na wakaenda kutoboa kwa kumziki. Yeah.
Comedian gani ambao labda unafuatilia kazi zake na ambaye anakuchekesha pia na wewe japokuwa unachekesha?
Ya, mimi comedian wangu ambaye namfuatilia sana anakuwaga Ndaro na Steve. Hao ndo wa comedian wangu.
Oh, Ndaro na Steve Tanzania hapa.
Ya, hao ndo wananichekesha. Tukija hapa sasa, hapa Marekani kuna mchekeshaji mmoja wanamuita SLO.
Oh, SLO.
SLOB.
Okay.
Ya, ule mtu ananivunja mbavu sana na mimi namfuatilia sana, nazidi kujifunza vitu fulani kutoka kwao.
Nini kinachokuchekesha upande wa Ndaro na Steve kama ulivyosema?
Ya,
Wanakumaliza engo ipi?
Ya, ile engo ambayo Steve ananimaliza kwanza ni ile ambayo anaongea sauti ya kitoto hivi akiwa kama ananuna hivi. Ya, ile kitu ananiuaga sana. Ya, tukija kwenye ngambo ya Steve, ananifurahishaga sana. Maana sijui kama nieleze vipi, lakini
Kuna madini ambayo labda unachukua kwao au vipi?
Kuko vitu ambavyo najifunza kuanzia kwenye maisha wanaoishi na maisha ya mtandaoni ni vitu viwili tofauti, kwa sababu wakiwa kwenye mtandaoni huwa watu wana comment mambo mengi, kwa sababu mimi nafuatilia comment zao, unakuta mara Steve hakuagi sawa, mimi naonaga Steve azimo kabisa. Unaona, wengine wanatusi kabisa, kuko maneno mengine yanavunja moyo, lakini unakuta mtu unasoma vile na unazidi kujipa moyo wa kusema kwamba mimi nina lengo, ninalenga kitu fulani hapo mbele.
Nje ya ucheshi ni kitu gani ambacho labda ushawahi kukiishi ama kishawahi kukutokea kikakudisappoint sana mpaka sasa hivi huwezi ukakisahau maybe?
Kwenye maisha yangu?
Yeah, my life tu ya kawaida nje ya ucheshi.
Maana cha kwanza ni ugumu.
Ugumu gani?
Maisha.
Ugumu wa maisha kiaje? Kivipi?
Kama maisha ambayo mimi nimekulia hapo Afrika ni maisha ambayo ni magumu sana. Japokuwa sisi watoto ambao tumekomalia Afrika, kuna familia zingine tulikuwa tunapishana mauwezo. Huko wengine unaanza kuta sisi hatukuwa maskini lakini tulikuwa nafuu. Lakini mimi nao nafuu sikukuwepo.
Okay. Hapo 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 kwenye ugumu wa maisha. Kwa sababu kipindi chetu japokuwa una talent na watazamaji wanafahamu mengi kupitia kazi yako, hapo hapo kwenye life ya US kutoka Afrika kuja Marekani. Yes, kuna mambo kaza kaza hapo, umegusia ugumu wa maisha. Hapo hapo, we ni mwana diaspora. Ulivyokuwa Afrika ukaja Marekani. Yes, kuna utofauti gani kwao unaweza ukatuambia maisha ya kinyumbani na maisha ya hapa?
Cha kwanza Afrika mtu uko uhuru sana, unafanya kitu kwa kujipendea we mwenyewe. Unaona? Lakini hapa Marekani hauwezi ukafanya kitu kwa kujipendea we mwenyewe kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezekani, kila mtu ako busy. We mwenyewe uko busy na kazi. Sasa Afrika ni we mwenyewe useme ya kwamba leo nitaenda kazini au leo sitaenda kazini. Sasa huo ndo ugumu ambao mimi nime, au huo ndo tofauti ambao mimi nimeona kati ya Afrika na hapa.
Upande wa kimaisha vipi? Kwa sababu umesema Afrika kulikuwa maisha magumu, vipi hapa?
Ya, hapa hakuna maisha magumu. Lakini ugumu hapa ni kazi. Ugumu hapa Ya, kazi ni ngumu.
Kazi ni ngumu, eh?
Na kingine ambacho kinanipa changamoto hapa Marekani, kukaa ndani sana.
Nakaa ndani sana.
Sana.
Hakuna mishe mishe za kutoka, za kutembea.
Kama Afrika unasema kwamba Nimeshatoka shuleni, acha kwa nitembelee shangazi. Sasa unakuta wewe ukitaka kutembelea shangazi unaunguza mileage zaidi sana. Unakuta mia na vitu. Ya, sasa hapo hivyo unajikuta kwamba ni changamoto kwa sababu vyuma ambavyo tunatembelea ni vyuma ambavyo vimetengenezwa na mwanadamu mwenzetu. Muda wetu vinaweza vikatereza na vikaleta madhara. Ya, huo ni ugumu.
Una neno gani kwa mashabiki wako, wadau, wafuatiliaji wa comedy, na nini cha kuambia?
Ya, mimi naweza nikawaambia kwamba tuzidi kupeana support. Tuzidi kupeana support na kila mwanzo ni mgumu na sisi hatuwezi tukafika mbali kama ndugu zetu hawatupatii support ya kutufikisha mahali fulani. Lakini wao ndo wakutupush ili tufike mahali fulani na kuonesha vipaji vyetu ambavyo tumepewa na Mungu. Hivyo tu wazidi kutufuatilia na wazidi kwenda kusubscribe kwenye channel zetu zote. Ya, kama jinsi nilivyokwenda kujitambulisha, majina yangu ya mtandao naitwa Mr. Ed Boy. Ya, hayo ndo majina.
Wao wakipenda kufuatilia kazi zako wakucheki huko Facebook, Instagram, YouTube, kila mahali.
Kote huko atanipata huko.
Jina tena?
Hiyo wananiita Mr. Ed Boy.
Watazamaji, wafuatiliaji wa Didas TV, haya ndo maisha bana ya wanadiaspora. Tuna talent nyingi sana, kama mlivyomsikia ni comedian anafanya vizuri engo hizo upande wa Instagram. So siwezi nikakuacha uondoke hivi kizembe, maybe labda utanichapia kadude fulani ambako labda mtazamaji wangu wa Didas TV atacheka kidogo, atasema wow, nimeenjoy mwamba kweli yumo au vipi? Ngoja nikupe mic kabisa. Yeah.
Hicho kitu waende tu kwenye mtandao wangu atakuta vitu vime
Jaribu, jaribu, jaribu tuone kidogo au vipi?
Hiyo vitu watavikuta kwenye mtandao wangu. Wao wanataka kunifuatilia, waje kwenye mtandao wangu atakuta vitu vimejaa kule.
Kwa hiyo wakienda kwenye mtandao watakuta vitu vimejaa.
Vimejaa tele, watafurahi.
Hawatoboeka.
Hakuna kuboeka na watu wa Afrika na wachana kuhusiana na masuala ya hela.
Aha, hela vipi? Hayo wanapenda sana nini? Hela kiaje?
Unajua watu wa Afrika wakisikia jina Ulaya wanaona kwamba huku kwamba sisi tunaziokota, lakini sisi hatuziokoti hizo hela. Hizo hela ambazo unakuta mtu unamtumia dola 50, yeye anazidharau hizo hela, lakini wewe ndio unazipigania. Hata hii dola moja tu unaipigania wakuongezee kwenye kazi, lakini anaidharau hiyo hela. Ya, huwa mimi nawachana kwenye video zangu nawachana humo humo, lakini napenda kwa sababu watu wanazidi kunifuatilia na wanazidi kutoa comment nzuri, najisikia happy sana nikiona watu ambao wananifuatilia wana comment vizuri, lakini kuna video zingine wanakatisha tamaa, lakini ndo hivyo, ndo maisha ya mtandao yanafanya hivyo.
Kwa hiyo nawaambia nini sasa wale wanaosema kwamba mimi siwezi kosa kumtegemea ndugu wangu alienda Ulaya?
Hata Biblia inaandika usimtegemee ndugu yako. Amtegemee ndugu yake na alaaniwe.
Alaaniwe.
Ya, Biblia inasema hivyo.
Kwa hiyo wao
wanatutegemea sisi.
Kwa hiyo
wanalaaniwa.
Uhakika kabisa.
Uhakika. Sasa ukishawaambia hivyo, kesho yake sasa cha kutokea kinatokea.
Nini hicho kinatokea?
Wao wameshaelewa. Ya, wao.
Mna mambo yenu.
Eh?
Una mambo yenu.
Hapana, si ndio hivyo ya kutokea natokea. Si unaona tu vivyo ya sisi vijana. Ya.
Yaani kisa hela mtu anakufa eti.
Ya, hata marafiki wetu wa karibu anatufanyia hivyo.
Wow.
Ya, mtu anaenda kwa waganga, huyo mtu nahitaji hawa ananitumia hela sana nini, lakini yale mambo yanakuwa yanaenda kufeli.
Washauri kitu kuhusu hiyo issue sasa.
Ya, mimi cha kuwashauri tu ni kuambia kwamba ndugu zangu make wasio wanatutegemea sisi ambao tuko huku, kwa sababu na sisi kuko vitu ambavyo kuko vipengele ambavyo tuko vipitia huku, kama mambo ya kulipia nyumba, ya kulipia ya magari, ni hizo zote ni bili. Sasa mimi ninapokutumia ile 50, ile 100, shukuru kwa hiyo. Lakini unakuta mimi nakutumia ile 100 ndio unasema hivyo nolonge, inakuwa unajenga kitu fulani kwenye roho yangu, kwa sababu kesho tena nikishindwa kukusaidia utapeleka habari mbaya. Ila tu cha kusema na cha kumalizia ni kusema kwamba tuachane na hizo hali za hivyo na hizo kauli za hivyo, kwa sababu hizo kauli za hivyo hazijengi bali zinaharibu. Yeah.
Yeah, niseme asante kwa time yako bro.